Mwijaku ameamua kuwasha taa nyekundu kwa familia ya Zari the Boss Lady, na binafsi naweza nikaungana pia na Mwijaku kwa sababu kwa aina ya picha iliyoweza kutrendi sana kwenye Instagram, lakini pia na peji tofauti tofauti za Facebook, Twitter na mitandao mingine, naweza nikasema kwamba hii picha na idea aliyoweza kuitoa ama aidha ni mpiga picha ama Zari the Boss Lady mwenyewe ama mtoto, pengine haijakuwa ni picha yenye maadili, kwa sababu kiuhalisia kwa vile ambavyo watu walivyoweza kuiangalia hii picha na jinsi ilivyoweza kutrendi, basi imeweza kuleta image tofauti, yani watu wameweza kuipokea kwa negative kubwa sana. Negativity imekuwa ni kubwa na mapokezi yamekuwa ni tofauti kwa mashabiki, kwa sababu kiuhalisia ni picha ambayo ni kama inahamasisha yale masuala mazima ya usagaji, yani hata kama kweli ni mtoto wako, lakini kwa steji aliyofikia Tiffah kwa sasa ni mdada mkubwa, ni mdada ambaye tayari bila shaka kuna baadhi ya picha huwezi ukapiga naye, yani huo ni ukweli. Haijalishi kuna watu ambao waliweza kuattack moja kwa moja na kumwattack pia hata Mwijaku kwa kuona kwamba like ni masuala ya kifamilia na kwa picha ya mzazi tena mama na mtoto wake huwezi kuyaingilia, lakini nikufahamisha tu na nikujuze kwamba hata kama kweli ni wanaishi as a family kama mama na mtoto, lakini pia kuna boundary, mipaka lazima izingatiwe kutokana kabisa kwa sasa Tiffah Dangote amekuwa katika umri ambao bila shaka tunaweza tukasema kwamba ni mdada mkubwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya picha ambazo hawezi kupiga yeye na mama yake. Kwa hiyo ni tukio ambalo tayari limenaswa na imekuwa ni picha ambayo imeweza kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, licha kwamba kuna baadhi ya watu picha hii hawajaipenda na imekuwa ni image tofauti kabisa na vile ambavyo watu waliweza kuitegemea. Kwa mama yake mzazi pia aliweza kujibu kwa kuweza kuona kwamba Watanzania wengi wamejawa na uswahili, Watanzania wengi wamejawa na ushamba. Ni kauli ambazo Zari the Boss Lady amekuwa akiziamini na ameweza kuzijibu haraka iwezekanavyo baada ya hii trending story kuweza kuzagaa kwenye mitandao na kuonekana kwamba yeye ndo amekosea, bali ndo kwanza ameendelea kupigilia msumari wa moto kwa kuona Watanzania wamekuwa wakichukulia as a dramatic way. Kwa hiyo inaonekana ni kama drama fulani vinayotengenezwa ama pia ni ushamba unaoendelea kutengenezwa, lakini nafikiri kwenye utani pana ukweli ndani yake, na kwenye hili swala ambalo pia kwa sasa linadharaulika, lakini ujumbe na mantiki yake watu nafikiri watakuwa wameweza kuielewa kwamba ni picha ambayo haijakaa vizuri, na binafsi pia naungana pia na wale wote ambao picha hii hawajaipenda. Nafikiri cha msingi tukutane kwenye comment kama utakuwa na cha kumshauri Zari the Boss Lady ama kumshauri Mwijaku ama kunishauri na mimi, basi nafikiri uwanja ni wako. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.